بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha ibadallah, nastamiru fi durusina fi kitabu tauhid. Naendelea darasa yetu kitabu tauhid, na leo tuna katika babu min ashirki labsu halqat walkhayti wa nahwihima liraf'i albalai au daf'ihi. Yani katika shirki vile vile ni kuvaa hilka, kuvaa kitambaa hivi, walkhayt khayti na uzi, wa nahwihi, na mfano hivyo, hizi hirizi zote hizi, lirafi albalai, kwa sababu ya kuondoa mabalaa, au dafihi, au kuyazuia sikufike na mabalaa. Yani ashakufika maana wanatumia vile yaondoke, au unafanya vile kujikinga maana asije yakakufika. Hivi ni katika shirki vile vile. Wa qawlu Allahi ta'ala, na kauli yake Allah ta'ala aliposema, qul afara'aytum ma tad'una min duni llahi, sema uambie, afara'aytum, nipeni habari nyinyi, ma tad'una, vile ambavyo nyinyi mnaviabudu na kuviomba, min duni llahi, kinyume cha Allah. In aradani Allahu bidhurrin, ikiwa Allah atataka mimi kunileta madhara yote, hal hunna, je, hivi mnavyoviabudu nyinyi hivi, kashifatu dhurrihi, ni vyenye kuweza kuondosha madhara ya Allah yasiniguse mimi? Vinaweza kufanya hivyo? Au aradani, au Allah akataka kwangu mimi, birahmati, kunipa rehema zake, hal hunna, je, hayo mnayoabudia nyinyi hivyo mnavyoviabudu nyinyi hivyo, mumsikatu rahmati, vinaweza kuzuia rehema za Allah zisinifike mimi? Inawezekana hivyo? Al-ayatu Surati Zumar aya 38. Jawabu, vyote hivyo hawezi kuzuia rehema za Allah zimfike, wala hawezi kutaka Allah akataka kumpa madhara mtu akawa kuna vitu ambavyo kinaabudiwa kinyume cha yeye kikamuondolea madhara yale, akazuia asimfike madhara yale. Hakuna kinachoweza kufanya hivyo hata kimoja. Kwa hivyo ina maana gani vitu hivi kuviabudu kama havina uwezo wa kukusaidia chochote, kukuondolea balaa wala kukuzuilia balaa zikufike, haviwezi. Unaviabudu ili iwe nini? Wa Imran ibn Husayn, na ipokea hadithi kutoka Imran ibn Husayn radhiallahu anhuma, Allah mwiradhi na baba yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, raa rajulan, alimuona mtu mmoja, fi yadihi, mkononi mwake kuna hilqa, kuna kitambaa amefunga hivi, mina sufur, kitambaa na sufur, yani kimefungwa kitu ndani yake, kama vile vitu vile vya baharini vile vinaokotwa vinafungwa mule. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma hadhihi, nini hichi? Yani hichi ulichokivaa kitu gani? Qala, akasema alwahina, akasema hii ni wahina, maana yake ni kuzuia, yani kitu ambacho cha kuzuia mambo ya maudhi yale, mambo ya kukupa udhalilifu yasikufike, anazuia hivyo. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia yule mtu, inzi'aha, ivue, fa innaha la taziduka illa wahnan, kwani hichi hakiwezi kukuzidishia wewe isipokuwa wahna tu, huo udhalili tu ndio itakuzidishia hii. Udhalili na udhaifu ndio itakuzidishia, hakuna kitu kingine itakuzidishia. Hakuna jambo ambalo linaweza kukuzidishia hii isipokuwa zaidi ya hiyo wahna, huo huo udhalili tu na udhaifu utakuzidi wewe kufuata. Fa innaka law mitta, na hakika yako lau utakufa wewe, wa hiya alaika, na hichi ulichokivaa kiko juu yako, umekivaa vile vile, ma aflahta abadan, basi usingeweza kufaulu na kufanikiwa kabisa milele, huwezi kabisa kufanikiwa. Rawahu Ahmad, hadithi imesimulia Imam Ahmad bisanadin la ba'sa bihi, kwa isnadi ambayo la ba'sa bihi, haina ubaya wote isnadi yake. Kwa hiyo hadithi pia inaonyesha kwamba kuvitumia vitu kama hivyo, kuvivaa kwa sababu ya kinga au kutaka kuondosha kitu fulani kisikufike, au kinga kukinga mwana fulani sipate kukudhuru, basi havitaweza kukusaidia. Na kama utakufa mtu yangu Muislamu na vitu kama hivyo, kama alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa, basi wewe hutofaulu, maisha yako hutofaulu. Walahu hadithi rawahu Ahmad biisnadin la ba'sa bihi. Walahu, na hadithi huyo Ahmad huyo katika Musnad Imam Ahmad, ana Uqba bin Amir, kutoka Uqba bin Amir radhiyallahu anhu, ambaye hadithi marfu'an, ilikuwa marfu'an mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ta'allaqa tamima, yule ambaye atakayetundika hirizi, Fala atamma Allahu lahu, basi Allah hatomtimizia yeye jambo lake analolitaka, hataweza kumtimizia kabisa. Waman taallaqa wadaa, na yoyote yule ataitundika ile wadaa. Wadaa ni hivi vitu vidudu vinakuta baharini vile watu wanavaa vile. Basi anasema fala wadaa Allahu lahu, basi Allah yeye hatoweza yeye kumpa salama ya aina yoyote ile, hawezi kabisa. Kama yeye kataka ile apate salama asidhuriki, basi Allah hatompa salama mtu huyo kabisa. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja waman taallaka tamimatan faqad ashraka, na yeyote yule atakayetundika hii hirizi au tarasimu hizi, basi huyu atakuwa ameshirikisha, amefanya shirki kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo masala yote ndugu zangu Waislamu ni masala ya hatari, ni yenye kutisha, inaweza ikawa ni sababu ya kuingia katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billahi min dhalik. Wali Ibn Abi Hatim, na hadithi iliyo kwa Ibn Abi Hatim an Hudhaifata, kutoka Hudhaifata, annahu, hakika yake, raa rajulan, alimuona mtu mmoja, fi yadihi khaytun min alhuma, mkononi mwake kuna uzi kafunga kutokana na homa alikuwa nayo, kama ndio muondolee homa. Faqata'ahu, basi akaikata ule, watala qawlahu, basi na akasoma, yani akaukata ule uzi aliojifunga ule mtu. Watala qawlahu, na akasoma kauli yake Allah aliposema, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikuna. Allah anasema na hawamwamini wengi wao kumwamini Allah isipokuwa na wao washirikina. Yani huku wanamwamini Allah lakini huku baadaye wanamshirikisha Allah huyo huyo. Alimsomea aya hiyo na hii katika surati Yusuf aya 106. Kwa hiyo hivi vitu ndugu zangu Waislamu ni katika shirki na haifai kwa Muislamu kufanya yeye ndio mazoea yake kutumia vitu hivi. Hata hivi mnapofunga watoto katika mikono yao, mfano hirizi, kuna viuzi fulani wamefungwa viuzi na watoto wanafungwa. Hivi vyote ni mambo ya shirki na haitakiwi. Unamlea mtoto wako ndani ya shirki na atakikuwa yeye anakulia ndani ya shirki, na hivi anavyoona ndio vitu vyenye kuleta manufaa kwake. Insha Allah Taala darasa hii tutaishia hapa, tutakuja kuangalia masail ambayo kuna masail mengi ndani yake. Darasa itakayofuata tutakuja kusoma masail ambayo yapo mpaka 11 haya masail. Insha Allah Taala tutakuja kusoma. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hapo aliposema la wada lahu, maana yake Allah hatakuwepa kinga, maana yake atakuachia wewe na hicho kitu ndio kikulinde kama kina uwezo hicho. Allah hataweza kusaidia yote, anakusudia hivyo. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.